Yesu anatangaza waziwazi kwa wanafunzi wake, anawaambia tunapanda kwenda Yerusalemu, lakini huko Yerusalemu mwana wa Adamu, maana yake ni yeye, anaenda kuteswa, anaenda kuuawa, lakini siku ya tatu huyu mwana wa Adamu atafufuka. Alipokuwa akiongea maneno hayo, mitume wake hawakumuelewa. Anaenda kuteswa, anaenda kufa, hawakumuelewa. Walishaona Yesu amefanya miujiza mingi, ameponya wengi, sasa anaendaje kuteswa kufa? Hawakumuelewa. Kwa maana walimuona kama mmoja wa sijui nisemeje, lakini basi kwa mtazamo wa Wayahudi walimtazama Yesu kama kiongozi ambaye ameleta mapinduzi dhidi ya Warumi. Sema huyu ndiye mfalme katika jicho hilo. Leo tunaambiwa hata mitume kutomuelewa, lakini mama yake na wana wawili wa Zebedayo, Yakobo na Yohane, anamuendea Yesu, anamuomba kitu, kwamba anaomba mwanae mmoja akae mkono wa kushoto na kulia. Maana yake Yesu, katika mtazamo anaomuona Yesu wa kidunia wa kifalme, unapotangaza habari ya kufa kwako sio nini, wakumbuke wanangu, uwaeke wawe na cheo. Yesu anasema mwaweza kukinywea kikombe nitakachonywea? Wanasema ndiyo. Anawatazama, na kwa sababu amewachagua mitume, nasema kweli mtakinywea kikombe hiki. Maana yake kama njia yangu mimi Kristo ni ya mateso, na wale wanaonifuata lazima wateseke. Anasema ndiyo mtakinywea, lakini habari ya mmoja kukaa kona kulia kushoto si langu, ni la Baba. Lakini kama Mungu anatambua huyu mama anawaombea watoto wake nafasi, ukubwa au vyeo. Lakini kwa wale 10 wanakasirika pia, wanaona sasa hata wao pamoja kumuelewa Yesu, lakini wanaona sasa hawa ndugu vipi? Tutoke kwao. Kwetu sisi tukijiuliza katika somo hili, wakati fulani hata sisi tunaweza kuomba mambo mengi makubwa zaidi ya uwezo wetu. Mungu aliyetuumba anatujua,hawezi kutupa. Lakini wakati fulani tunaomba kwa kutojua. Upo ofisini unataka nafasi ya juu, lakini jitathmini, unaweza kufika hapo? Mungu amekuacha, amempa mwingine, lakini tunakuwa na roho ile, kwa nini Mungu anioni mimi katika nafasi hiyo? Pia na katika sala zetu muda mwingine tunasali hivyo, Mungu ni, lakini Mungu anajua wewe katika hali hii huwezi. Tujikumbushe tu kumwambia Mwenyezi Mungu, kadiri unavyonipa nafasi basi nijalie niweze kuwatumikia watu kadiri ya nafasi hiyo. Ndio maana Yesu akasema wakuu wa nchi watawala kwa mabavu, lakini haitakuwa kwangu mimi. Mimi nimewachagua nyie, lazima mpitie katika njia hii ya mateso. Na anayetaka kuwa wa kwanza basi awe wa mwisho. Anayetaka kuwa mkubwa atambue ukubwa unaambatana na majitoleo, unaambatana na kuwatumikia watu. Je, tunaomba vyeo, nafasi mbalimbali katika maofisi, katika maisha tu, kwa huduma au kwetu sisi binafsi? Wakati fulani tunaweza kukaa kusali, Mungu nijalie hiki, lakini anapokujalia kwa ajili ya manufaa ya nani? Ya kwako, ya jamii. Muda mwingine tunaweza kutawaliwa na ubinafsi, nijalie nipate hivi, alafu Mungu nini, alafu tuifikirie, alafu basi mitume wanaambiwa mambo hayo ya vyeo ni Mungu mwenyewe anatoa, lakini nyie tayari mmeshachaguliwa. Kuchaguliwa sisi tunakuchukua, tumekuwa wa Kristo, tumfuate kwa uaminifu, Mungu atatujalia hayo yote. Kristo.